Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha mifugo na uvuvi ambacho hulenga kukujuza kuhusiana na fursa mbalimbali zilizopo kwenye sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia mchango wa kituo cha utafiti wa mifugo nchini TALIRI katika kuboresha tasnia ya ufugaji hapa nchini. Kwa miaka na mikaka, Tanzania imekuwa ni miongoni mwa mataifa yanayosifika kwa ufugaji wa mifugo mbalimbali barani Afrika. Lakini ili kufahamu ni aina gani ya mifugo inayoweza kufugika kwa mafanikio hapa nchini, ni lazima ufanyike utafiti wa masuala kadhaa yanayohusu ufugaji na mazao yanayotokana na ufugaji huo. Taasisi ya Utafiti wa Mifugo hapa nchini, TALIRI, ndiyo chombo kinachohusika na hili, na hii hapa ni historia yake kwa ufupi kama inavyobainishwa hapa na mtafiti mkuu wa taasisi hiyo, Dr. Jonas Kizima.
Utafiti wa mifugo nchini ulianza kwenye miaka 1905 na historia hiyo inaanzia kwenye kituo chetu ambacho kiko kanda ya kati ambako ni TALIRI Mpwapwa ambapo leo tupo leo. Sasa wakati huo wa ukoloni Wajerumani walianza kushughulikia mifugo kwa upande wa afya ya mifugo. Kwa hiyo walianza na shughuli za utafiti kwa upande wa magonjwa, na wakati huo wakaanzisha mpaka majosho. Sasa wakaona wakiweza kushughulikia kujenga majosho na shughuli zote itasaidia kuboresha afya ya mifugo nchini. Baada ya vita ya pili ya dunia, wakoloni waliona ni namna gani waitumie ile nguvu kazi ya wale wanajeshi na manpower nyingine iliyokuwepo kwa ajili ya vita ya pili ya dunia na vita ya kwanza. Wakaanzisha groundnut scheme. Sasa hizo groundnut scheme zilianzia Kongwa, zilianzia huko Urambo, zilienda huko kusini na Chingwea. Sasa hiyo miradi ya karanga walilenga kuzalisha mafuta yanayotokana na mimea ili waweze kuyapeleka kwao Ulaya. Sasa kilichofanyika ni kwamba katika kufanya hivyo hizo groundnut scheme, baadaye ikaonekana sasa kuna haja ya kuanzisha ranches, ranchi za mifugo zitakazoweza kutoa nyama ya kutosha na nini. Kwa hiyo Kongwa Ranch ikawa ni mojawapo ya ranchi za kihistoria enzi hizo baada ya hizo groundnut scheme, ambayo ikaanza kuzalisha ng'ombe aina ya Borani. Sasa aina hiyo ya Borani na ng'ombe wengine wakawa wanaona kuna haja ya kutafuta sasa lishe. Kwa hiyo kihistoria lishe za mifugo sasa zikaibuka kwamba aha, ili tuweze kutosheleza mahitaji ya hizi ranch lazima tuanzishe kituo cha utafiti wa malisho. Hapo sasa ikaingia kituo cha utafiti wa malisho Kongwa ambacho kwa sasa hivi tunakiita TALIRI Kongwa. Lengo lao sasa ilikuwa ni kufanya utafiti wa malisho, aina mbalimbali za malisho zinazoweza zikahimili katika nyanda kame kuweza kutoa vyakula vya mifugo. Kwa hiyo hiyo ilisaidia pia sasa kuongeza afya ya wanyama, lakini pia sasa kuna lishe ya wanyama. Kwa hiyo tafiti pia zikaanza hizo. Lakini baadaye pia wakaanzisha utafiti wa kuboresha mbali za mifugo. Sisi kama nchi Tanzania tuna mifugo mbalimbali, kuna ng'ombe wa kienyeji, kuna mbuzi wa kienyeji, kuna kuku wa kienyeji. Wakaanza breeding programs. Breeding program ya kwanza iliyoanza ilikuwa ni ya kutafuta Mpwapwa breed. Mpwapwa breed walichukua ng'ombe wa kienyeji, wakaleta ng'ombe kutoka India, Sahiwal. Walivyokuwa wakichanganya koo mbalimbali ya kutoka nje na ya ndani, Walikuwa wanalenga kuona damu ya uhimilivu wa wanyama wetu kama ng'ombe, lakini kwa kuleta na damu nyingine kutoka nje ya nchi ili waweze kupata damu mchanganyiko inayoweza ikahimili magonjwa, lakini pia katika mazingira yetu ya kijiografia nyanda kame, na pia kuleta damu ya kutoka nje ambayo inaweza ikaongeza uzalishaji wa maziwa na nyama. Kwa hiyo breeding programs zinazo sasa zikaanza hapo. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia historically kuna magonjwa, kuna malisho na koo safu za mifugo, namna gani tunaweza tukaongeza uzalishaji katika maeneo yote kwa upana.
Baada ya kupata historia ya taasisi hiyo, pengine huenda unajiuliza tafiti hizi zina umuhimu gani katika muktadha mzima wa ufugaji hapa nchini? Daktari Angelo Mwilawa ni mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa anaweka wazi faida zinazotokana na tafiti mbalimbali kwenye tasnia ya ufugaji kwa ujumla.
Sasa hii rasilimali ya mifugo imekuwa na faida katika ngazi ya kaya, lakini imekuwa na faida katika ngazi za halmashauri, lakini imekuwa na faida kwa taifa zima. Imetuletea chakula, imetuletea vipato na imekuwa ni changizo kizuri sana katika viwanda vyetu. Na kwa sasa wizara yetu iko katika harakati mbalimbali kusimamia rasilimali hizi na kuongeza uzalishaji, ili katika uzalishaji wananchi wetu au kaya mbalimbali zipate manufaa ya hii mifugo. Lakini wanapozalisha kwa tija, taifa letu linapata pesa kwa mauzo mbalimbali, pesa za kigeni, lakini tunapata mazao ya mifugo ambayo yanakuwa na faida sana kuelekezwa viwandani. Na kwa sasa mahitaji ya rasilimali ghafi viwandani ni makubwa sana. Na sasa tuko katika hatua za kwamba tumeanzisha viwanda vingi vya nyama. Viwanda hivi vya nyama vinahitaji nyama nyingi na vinahitaji nyama bora. Machinjio zetu ambazo ziko maeneo mbalimbali ya nchi yetu yanahitaji wanyama ambao wako katika ubora. Na si hivyo tu, wako wahitaji mbalimbali, wako wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ambao wanahitaji wanyama hawa wakiwa katika hali ya ubora. Ziko fursa mbalimbali za kuongeza uzalishaji wa maziwa. Hapa napo tuna fursa nyingi sana. Badala ya kuingiza maziwa mengi kutoka nje, ni vema basi kwa sasa tunazalisha nchini kwetu zaidi ya maziwa ya lita bilioni 3. Maziwa yale yanapozalishwa yaweze kufika kwa wadau yakiwa katika ubora, yaweze kufika viwandani yakiwa katika ubora. Lakini tunayo fursa pia kuhakikisha kwamba katika maeneo ya uzalishaji au uboreshaji wa kuku, kuku wa asili wanakuwa na fursa kubwa ya kufanyiwa tafiti ili kwamba wananchi wetu ambao ni karibu kila kaya wanafuga kuku, basi waweze kufuga kuku katika ubora. Lakini ziko fursa pia katika ufugaji wa nguruwe. Tunatamani na juhudi zinafanywa sasa kuhakikisha kwamba vijana wengi wanajiajiri katika ufugaji wa nguruwe. Lakini sio vijana tu, tunatamani viwanda hata vya uzalishaji wa nyama ya nguruwe viongezwe na viwe kwa wingi. Sasa katika jumla yake hapa tunasema kwamba tafiti ambazo zinafanyika hapa zimelenga kutatua changamoto zilizoko katika sekta. Sasa tunalenga kuboresha kwenye upande wa kosafu za mifugo, na ndio maana sasa wizara yetu iko katika mikakati ya uboreshaji wa mifugo nchini. Sasa tafiti mbalimbali zinafanywa na teknolojia mbalimbali zinatengenezwa. Teknolojia ya kuzalisha mitamba iliyo bora kwa kutumia uhimilishaji, lakini pia kwa kutumia njia zingine za kimaabara. Kwa mfano tunasema kwamba multiple ovulation transfer ambayo sasa iko katika utafiti ili kuona namna gani tutaongeza mitamba ipatikane kwa wingi.
Katika kuhakikisha tafiti zinazofanyika zinaendana na mahitaji halisi ya wafugaji hapa nchini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilizindua ajenda ya kitaifa ya utafiti wa mifugo ya mwaka 2020 hadi 2025 ambayo imelenga kuhakikisha vipaumbele vya kitaifa na vile vinavyotokana na wafugaji na wadau wote waliopo kwenye tasnia ya ufugaji vinafuatwa. Tumsikilize tena Daktari Angelo Mwilawa akielezea yale yaliyomo kwenye ajenda hiyo.
Wizara yetu inayo ajenda kubwa ya kitaifa ya utafiti wa mifugo Ajenda hii kubwa ya utafiti wa mifugo tunasema National Livestock Research Agenda ya mwaka 2020 na mpaka 2025. Ajenda hii imelenga kuhakikisha kwamba inatekeleza vipaumbele vya kitaifa, lakini imehusisha vipaumbele katika miongoni mwa wafugaji wetu, vipaumbele katika miongoni mwa wadau wenye viwanda vya usindikaji, wenye viwanda vya kuchakata mazao yanayotokana na mifugo. Hao wote wamechangia kwa asilimia kubwa kutengeneza hii research agenda, na ndio maana utaona kwamba huu mwongozo wa utafiti unaelekeza kutatua changamoto mbalimbali katika mbari za mifugo, kuboresha koo za mifugo, kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na magonjwa au maradhi yanayowapata mifugo, milipuko mbalimbali ya mifugo. Na ndio maana unaona kwamba tunaweka juhudi kubwa kuhakikisha kwamba mifugo yetu inapata tiba sahihi, chanjo mbalimbali taifa letu linaenda kuzalisha, lakini pia uogeshaji ambao unahamasishwa maeneo mbalimbali nao umekuwa ukitiliwa maanani sana. Lakini si hilo tu, tafiti zinafanyika kuona kwamba tunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa malisho na maji. Lakini si hilo tu, tafiti zinaendelea kuona kwamba namna gani tutakuwa na ustawishaji au uongezaji wa ndege wafugwao. Ndege wafugwao ni pamoja na kuku, lakini ni pamoja na bata, lakini ni pamoja na aina mbalimbali za ndege ambao wanafugwa na kaya mbalimbali humu nchini. Lakini ziko tafiti pia ambazo zimelenga kuhakikisha kwamba namna ya upatikanaji wa masoko, namna ya kuhakikisha kwamba mfugaji anapeleka mazao yake katika masoko mbalimbali. Lakini tunazingatia kwamba tafiti zetu au teknolojia zinazozalishwa ziwe zinaangalia mnyororo wa gharama za uzalishaji, mnyororo wa gharama za faida, mnyororo wa gharama za mapato ambayo mfugaji anapata. Tunatamani kwamba wafugaji wetu wafuge kwa faida, na hilo sisi kama wizara kwa upande wa utafiti tunaangalia namna gani tutaboresha eneo la uzalishaji ili wananchi wetu wapate faida kutokana na hiyo mifugo. Sasa taasisi zetu zinajikita kwa kushirikiana na maabara yetu ya Tanzania Laboratory Veterinary Agency kuona ni namna gani vyakula mbalimbali vinavyotumika kwa mifugo vinafanyiwa uchambuzi na uchunguzi kuona kwamba viko katika ubora ili vinavyoenda kwa wanyama, wanyama wapate ubora ule unaostahili.
Kutokana na kazi kubwa inayofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI katika kuhakikisha wazalishaji wa malisho wanapata teknolojia mpya za malisho ya mifugo kila uchwao, wafugaji na wazalishaji wa malisho sasa wamepata fursa nzuri ya kufanya tathmini ya malisho bora yenye faida kwa mnyama na mfugaji. Tumsikilize Christopher Mbwanje ambaye ni mmoja wa vijana wanaounda kikundi cha uzalishaji malisho mkoani Kilimanjaro kinachojulikana kama Mkaf Dairy Meta, akielezea kuhusiana na hilo.
Kikundi chetu tunajishughulisha na biashara ya malisho ya kisasa ya mifugo, hususan ng'ombe wa maziwa. Sisi tunadili sana na ulimaji, uhifadhi na usambazaji wa malisho kwa wafugaji wadogo wadogo, wafugaji wa kati na wafugaji wakubwa. Tunatumia aina nyingi za malisho kwa kufanya uhifadhi na hususan kwa kutengeneza silage. Tunatumia mahindi, tunatumia mabingobingo ama wengine wanaita majani tembo ambayo ni Napier grass. Tunatumia pia aina za kisasa za malisho yaliyoboreshwa, yani hybrid, kwa malisho ya Brachiaria, malisho ya Desmodium pamoja na lusani. Sisi tunalima malisho, baadaye tunakuja tunayatengeneza, alafu tunawauzia wafugaji. Kwa hiyo tunaweza kuendesha maisha yetu na kujikimu kwa kupitia ufugaji, japokuwa sisi hatufugi ng'ombe. Tumekaa tu kwenye kitengo cha uzalishaji wa malisho ya kisasa na malisho ambayo yameboreshwa. Tumeanza biashara yetu 2018 na mwanzoni tulianza na mahindi, lakini kwa ajili ya kuangalia gharama, kufananisha mlingano wa gharama kwa aina mbalimbali za malisho, tukaamua sasa kuenda mbele zaidi kutumia aina nyingine za majani ya malisho kama hayo Napier grass pamoja na majani mengine kama Brachiaria grass. Tukifanya mlinganisho wa gharama, kwenye eka moja ya mahindi tunapata wastani wa tani 15 mpaka 18 za silage.
Lakini tukipiga gharama za kuanzia upandaji, matunzo ya shamba, mpaka tukavuna, tukasindika silage, tukaipaki kwenye vifungashio vyake ya mifuko ile ikamfikia mteja. Silage ya mahindi tunaipata kwa gharama ya wastani wa 160 mpaka 180 kwa kilo moja. Kwa hiyo tunalazimika kuiuza kati ya 250 mpaka 300 kwa mfugaji ili na sisi tubakiwe na chochote. Kwa hiyo hii ni bei ambayo sisi wenyewe bado hatujaifurahia kuwauzia wafugaji, kwa sababu lengo letu sisi kama Mkafu Dairy Meta tunatamani kuwatengenezea wafugaji namna ya kupima ufugaji wao, wapunguze gharama sana, lakini waongeze faida ili wafurahie ule ufugaji. Kwa hiyo tukaamua kwenda mbali zaidi, kwenda kwenye majani. Tulipoenda kwenye Nepia tukagundua tunaweza kupata kilo moja ya silage ya Nepia kwa wastani wakati ya shilingi 80 mpaka 120. Kwa sababu Nepia yenyewe ukishaotesha utakuwa na ni multi-cut. Kwa hiyo utakata itapanda, utakata itapanda, kwa gharama zinakuwa zinapungua ukifananisha na mahindi. Lakini baadaye tukakutana na watu wa kampuni ya Siat ambao wenyewe walivyokuja wakatuletea aina mbili za malisho, ni Bracharia ya Skyman na Cobra, ambao tukaipanda. Na tulipoipanda tukaanza kunoti gharama kuanzia tunaanza, tukauliza na gharama ya mbegu, tukaassume ndo tumenunua mbegu tunapanda, biashara yake inakuaje. Baada ya kufanya vitu vyote hivyo, tulipanda robo eka, tumetengeneza kama tani 3.5 mpaka tani 4 ya silage. Tukifanya gharama ya kuanzia kupanda na mbegu na kila kitu, tunagundua kwamba hiyo silage ya Bracharia tuipata kati ya shilingi 60 mpaka 80. Kwa hiyo tunaona ni kiwango ambacho kimeshuka sana. Kwa hiyo sisi tukienda sokoni, tunaweza tukaenda kuuza silage yetu ya mahindi 250 mpaka 300. Silage ya Napia tukauza 150 mpaka 200. Ya Bracharia tukauza shilingi 100 mpaka 150 na bado tukabakiwa na nini? Na faida. Sababu faida ya Bracharia ni kwamba ukishayakata yanapanda haraka. Yakiwa na matunzo, umwagiliaji mzuri, tukaweka mbolea vizuri, tukayapalilia vizuri, ni kila baada ya siku 40 kwenye eka moja unaweza kutengeneza tani 15 mpaka 18 za silage. Kama tutayatunza vizuri, tukapata na maji, tukamwagilia vizuri. Kwa hiyo tunaona kuna faida kubwa sana ya kuanza sasa kufikiria kuwekeza kwenye aina za malisho ambayo yameboreshwa ikiwemo Bracharia na malisho mengine kama Desmodium na Lusani, kwa sababu kwanza tunapata malisho ambayo ni quality. Hatujapata hiyo nutrition analysis kwa Bracharia, lakini kwenye mahindi tulishapata crude protein, tulishapata dry matter, tulishapata metabolizable energy, tukaangalia digestibility, tukaangalia palatability, ipo vizuri. Tunaamini kwenye haya malisho yaliyoboreshwa itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea tu baada ya sele yetu kuwa imeiva, tutachukua samples, zitaenda lab, zitafanyiwa check up, alafu tutaletewa. Lakini tunaamini itafanya vizuri kuliko ya mahindi. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka kwamba tunampa mfugaji chakula ambacho kinaonyesha impact. Maziwa yataongezeka wingi, lakini maziwa yataongezeka pia ubora, kwa sababu tumeshafanya huo utafiti mdogo kwa wafugaji ambao wanatumia silage ya mahindi na Napia ambayo tayari ipo sokoni. Ubora wa maziwa umeongezeka, maziwa yalikuwa na density ya 26 28, lakini yafika mpaka 30 32. Lakini pia wingi wa maziwa unaongezeka. Ng'ombe alikuwa anatoa lita 6, sasa anatoa lita 8, 10, 12. Kwa maziwa yanaenda yakiongezeka kwa sababu ya malisho haya ambayo yamefanyaje, ya haya malisho ya kisasa ambayo tunayatengeneza ambayo ni silage.
Malisho aina ya mabingobingo yaliyoboreshwa au Cultivar Ouma kama yanavyojulikana kitaalamu ni miongoni mwa malisho yaliyojizolea umaarufu mkubwa kwa wafugaji kutokana na uwezo wake wa kuhimili kiwango kidogo cha maji na kuongeza uzalishaji mkubwa wa maziwa. Huyu hapa tena ni mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani, Daktari Angelo Mwilawa, akiainisha namna TALIRI ilivyoamua kujikita kwenye malisho hayo na jitihada za taasisi hiyo katika kuhakikisha malisho hayo yanawafikia wafugaji wengi zaidi.
Malisho aina ya Nepia au kwa Kiswahili tunasema mabingobingo, lakini haya yameboreshwa. Yameboreshwa katika ile aina ya mabingobingo tunasema ni Cultivar Ouma. Faida ya malisho haya ni kwamba yanastahimili kiasi kidogo cha maji, lakini pia yanastahimili wadudu. Na sasa taasisi kwa kuona mahitaji makubwa ya wafugaji maeneo mbalimbali, wameamua kuanzisha tena eneo hili la hekta 10 ili angalau kukidhi mahitaji ya mbegu kwa wafugaji. Mbegu zinazotoka hapa zinaandaliwa pingili, kama unavyostawisha muhogo ndivyo unavyostawishwa malisho haya aina ya mabingobingo. Lakini tunasema yaliyoboreshwa katika maana ya kwamba yanatoa virutubisho vingi vya protini na wanga, lakini pia yanampa chakula cha kutosha mnyama. Kwa kawaida Mabingobingo yaliyostawishwa vizuri kwa wale wenye ng'ombe wa maziwa, anayefuga katika akiwa na ekari robo tatu inamtosheleza mwaka mzima kwa ng'ombe wake wawili wa maziwa. Tumepata fursa ya kuonyesha wafugaji wetu kwamba malisho haya ni bora kwa ajili ya mifugo yetu. Na mahali kama hapa taasisi ina uwezo wa kuzalisha mwaka mzima. Na sasa wizara kwa kushirikiana na taasisi tunaangalia namna ya kuleta miundombinu ya umwagiliaji ili mwaka mzima shamba kama hili na mbegu kama hizi ziwepo kwa ajili ya wafugaji na mifugo yetu ipate malisho. Tunahamasisha wananchi wetu maeneo mbalimbali kwamba malisho kama haya kwa ng'ombe wa maziwa ni malisho mazuri, lakini hata kwa ng'ombe wa nyama wako wafugaji ambao tayari wana ekari kubwa za malisho kama haya.
Wafugaji wengi wanaolima malisho mbalimbali wanakosa ujuzi wa namna ya kuyachakata na kuhifadhi malisho hayo. Tumtegee tena sikio mtafiti mkuu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo nchini TALIRI, Dr. Jonas Kizima, akitupitisha kwenye teknolojia ya kisasa ya uchakataji na uhifadhi wa malisho aina ya nyasi, huku pia akitoa rai kwa wawekezaji wengine kutoka taasisi za sekta binafsi kujikita kwenye uwekezaji wa uzalishaji wa malisho, kwani unalipa.
Zipo teknolojia mbalimbali za kuhifadhi malisho. Unaweza ukayahifadhi yakiwa yamevundikwa, tunaita silage. Unaweza ukayatunza yakiwa makavu, au unayalisha hivyo hivyo, unavuna na unapeleka. Sasa leo tumetembelea uvunaji wa malisho ili yahifadhiwe yakiwa makavu. Haya yanaweza yakakaa hata mwaka mmoja mpaka miwili kama umehifadhi eneo zuri ambalo halina unyevunyevu. Hatari kubwa ni kujikinga na moto, uhakikishe ulichokiweka vizuri umekihifadhi. Sasa ni teknolojia ya kuvuna kwa kutumia trekta na mashine. Wapo wafugaji wetu wadogo wadogo tunawafundisha kuvuna na kusindika kwa kutumia maboksi, lakini leo tunataka tuwafundishe teknolojia ya uvunaji wa kutumia mashine zinazovutwa na trekta ili wadau wetu ndani ya nchi na nje ya nchi wanaotaka kufanya biashara kubwa za malisho ya mifugo yaliyokaushwa waweze kujua. Cha kwanza, ili uweze kuvuna malisho makavu lazima uangalie hali ya hewa. Yakisha komaa stage nzuri, unayakata. Kwa hiyo trekta lako litakuwa kwanza linavuta mashine ambayo inakata, kwa Kiingereza wanaita moa. Ukishamaliza kumoa, unayaacha yananyauka. Unaweza kukaa siku moja kutegemea na hali ya jua, siku moja au siku mbili. Baada ya hapo, unaweka mashine nyingine tunaita leki. Kazi yake sasa ni kuyarundika kwenye mistari ili mashine yako ije iweze kuyafunga vizuri. Hatua ya tatu ni mashine sasa ya kufunga ambayo tunaita beila. Na hizi beila, wafugaji wetu ambao mnaanzisha mashamba mnaonisikia, zinauzwa na unaweza ukiamua kufanya biashara ya mashamba makubwa, wewe ukawa muuzaji tu wa kuwauzia wanaofuga. Lakini pia unaweza wewe mwenyewe kama una shamba unataka wewe mwenyewe uzalishe na ulishe mwenyewe, uzalishe maziwa au nyama, wewe mwenyewe unaliweza. Sasa tukienda kwenye mashine yetu ya kufunga, cha kwanza majani yanakuwa yamekatwa kwenye mstari, yananyauka vizuri ili yaweze kuhifadhiwa yakiwa makavu kama mnavyoona hapa. Hili lina kilo 20 mpaka 25. Sasa hili unaweza ukamlisha ng'ombe kwa siku, wale ng'ombe wakubwa. Kwa hiyo inachokifanya ile mashine tunaiwekea kamba za mkonge kwa ajili ya kufunga. Lengo la kufunga ni uweze kuhifadhi majani mengi kwenye eneo dogo, yamesindikwa, yameshindiliwa. Kwa hiyo eneo dogo ambalo ungeaacha tu bila kuyafunga yangetawanyika. Ile mashine kazi yake sasa, ukishaweka zile kamba, ina sindano mle ndani. Trekta inapokuwa inazunguka inakuwa inapitisha zile sindano, inashindilia, ina compressor mle ndani. Ikishafikia timing ya kilo 20 mpaka 25, inaweka kamba, zile sindano ndani kwa ndani kwenye mashine zinafunga, mkate unakuwa umekamilika. Sisi wengine tunaita robota. Robota hili sasa ni rahisi hata kupakia kwenye malori. Na kituo chetu cha Mpwapwa kwa mwaka, kwa mfano mwaka jana tulizalisha marobota kama haya 11,000. Na nyanda kame, niwaambie, bahati nzuri unaweza ukalima mahindi kama shamba au mvua ni chache, mahindi yasifike mwisho, lakini kwa nyasi Nyasi ndani ya miezi miwili, siku 60, unaweza ukavuna majani. Kwa hiyo kuna advantage ya kuwekeza kwenye kilimo cha malisho kama mvua ni chache, kwa sababu nyasi zinachukua muda mfupi ukilinganisha na mazao mengine kama karanga au kama mahindi. Kwa hiyo mimi ninachoalika wawekezaji, wadau wengine, sekta binafsi, tushirikiane sasa, waje wajifunze kwenye taasisi ya utafiti wa mifugo, waone kilimo biashara cha malisho. 60% mpaka 75% ya gharama za ufugaji zinaenda kwenye chakula. Kwa hiyo tukiwekeza sana kwenye malisho, tunapunguza zile gharama.
Ni imani yangu kuwa umenufaika na yale yote niliyokuletea katika kipindi cha leo, ambapo umeweza kufahamu mchango unaotolewa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI katika kuboresha tasnia ya ufugaji hapa nchini. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele,